Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz, Zuchu, Taraji Taiya na Nasibu Junior. Moja ya video ambayo Juma Lokole naye pia ameitazama video hii ambayo inamuhusu Diamond Platnumz akiendelea kuspendi na mpenzi wake Zuchu akiwa na manko zake na mwanaye kipenzi ambaye ni Nasibu Junior. Video hii Juma Lokole ameona isipite hivi hivi, inatakiwa atie neno lake. Amekuja akatia neno lake safi kabisa kwenye moja ya video hii ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanaye na manko zake na mpenzi wake wakiendelea kuspendi. Moja ya video ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao, wengine wakienda mbali kabisa na kudai ya kwamba Zuchu amemfanyia hiki Diamond Platnumz ili aweze kumkomoa tu Zari the Boss Lady kwa kile kitu ambacho kilitokea Sauzi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Sasa Juma Lokole yeye ameweza kushare moja ya video hiyo ambayo nami nataka nikusogezee. Tukirejea tunasoma maoni ambayo ameandika Juma wa Lokole, nini amezungumza kuhusiana na video hii.
Kidogo kama mbili hivi.
I don't want you. Come to here, my sister. Who did that?
Me?
You are naughty! I see you are naughty.
I know.
Why you naughty?
He didn't want to swim.
You are a bad baby.
I'm a good one.
No, you are a bad one.
Maji ya moto.
Na fikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo hapa mwanzoni unamuona kabisa Diamond Platnumz akiendelea kucheza music, eti akicheza music akiendelea kucheza ball, lakini hapa kuna kitendo ambacho Zuchu anataka kukifanya, alitaka kuchukua simu ya Diamond Platnumz, jambo ambalo mashabiki wameendelea kulipigia kelele. Zuchu ulikuwa unataka kuchukua simu ya Diamond Platnumz ukafanye nini? Lakini Juma Lokole alikuja akasema kwamba wanapendana hawa watu wanapendana kinoma noma. Wanapendana, yani Diamond na Zuchu wanapendana, tuache masiala. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba basi kuna mijitu itasema mwamba kutoka Zanzibar ni Zuchu, akaweka emoji za kucheka. Kuna mijitu itakuja kusema kwamba mwamba kutoka Zanzibar Zuchu, kisha akaweka emoji za kucheka. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole baada tu ya kuposti moja ya video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo. Lakini maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video hiyo. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba hapo kwenye hebu simu yako nipo Yesu alipomkana mara tatu mpaka huruma. Hapo kwenye nipe simu yako. Nadhani umekiona kitendo hicho cha Zuchu akitaka simu ya Diamond Platnumz. Mashabiki wanajiuliza, we Zuchu ulikuwa unataka kufanya nini kwenye simu ya Simba la Masimba? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuchu angeacha kupaka hiyo rangi kichwani. Jamani, maana ni mbaya kazi, ubaya ni mbaya, lakini kazidi kujiongezea ubaya tena. Zuchu, kuna ujumbe wako huku, mashabiki wanadai ya kwamba wamekuwa wakipigia kelele sana hizo nywele, rangi ambayo amepaka bleach hiyo. Kama mchezaji wa Simba anaitwa Fabrice Ngoma, naambiwa anapaka bleach kama hiyo ya Zuchu, naambiwa ni mbaya, lakini ameendelea kujiongezea ubaya. Lakini Mondi amejifanya kama hajaelewa Zuchu alichokuwa anakitaka. Kuliko pamekucha na makucha yake.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni muda sasa, mai wetu Zuchu, hebu ondoa hiyo Pacome zuazua kichwani. Unaambiwa ni muda wa kuiondoa hiyo bleach. Lakini Pacome au nani huyo jamani, mwambieni huyo wifi ya, mwambie huyo wifi yako, sijui shemeji yenu, atoe huo uto kichwani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu kafanana Zuchu kafanana. Hebu hapa tuachane napo, maana hii komenti hii niweka mbali na watoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Zuhura alikuwa anataka kuchukua bomu la machozi. Nini hapo mkononi kwa Diamond Platnumz? Zuchu, kwa nini ulikuwa unataka kujilipue mwenyewe? Kwa nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bado anajiwazia tu, ni kwamba nyie wote mshapata vitanda, tangazo hilo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo sijamuona jamani, mpenzi alikuwa anataka ajilipue mwenyewe, alikuwa anataka alie mwenyewe akapasue tena vitu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, huruma hii. Lakini huyu akaja akasema kwamba penzi la kijuaji sana hili. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuchu, hizo nywele kwa nini kwani vipi? Wadau wanampigia kelele sana kuhusiana na nywele hizo, nywele za Zuchu, na wanadai ya kwamba kwa nini alikuwa anataka ajilipue yeye mwenyewe. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.